Mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Njenga ulioko katika barabara ya Lungalunga hapa jijini Nairobi. Taswira kamili ya jinsi maisha yalivyo ndani ya mtaa huu ulio na zaidi ya wakazi 100,000. Pitapita zetu zinatufikisha katika kijiji hiki kilichokumbwa na changamoto sihaba sawia na mitaa mingine ya mabanda. Tunapatana na Jacinta Waruguru, lakini jina la mtaani anajulikana kama Jedida, akiwa ameanza kutayarisha vichwa vya kuku kuviuza kwa wateja wake. Kwa umakini na utaratibu, anahakikisha kuwa ameyafichua manyoya kutoka vichwa vya kuku kabla ya kuviosha kwenye maji masafi. Kwa upande mwingine, tayari amechonga viazi atakavyovichanganya na vitunguu maji na dania kabla ya kuvitia ndani ya vichwa vya kuku alivyovitayarisha. Ninashuhudia kwa mara ya kwanza kitoweo cha Chicken Inn kikitayarishwa. Anachukua viazi alivyokata na kuviweka ndani ya vichwa vya kuku kilicho na ngozi ndefu eneo la shingo kabla ya kutumia kichongonoa meno kuzuia viazi hivyo kutoka. Na sio vichwa pekee. Ndani ya sufuria hili ni matumbo ya kuku almaarufu mara yaliyosafishwa yatakayochemshwa na baadaye kukaangwa kwa mafuta kidogo kabla ya kuuziwa wateja. Maji yaliyotumika kuchemsha matumbo ya kuku ndiyo tena hutumika katika kuchemsha vichwa vya kuku na hata miguu. Gandalamua chungu kapata kivuno ndiyo taswira kabambe kuhusu biashara yake Jacinta, ambaye amejitosa kimasomaso katika kuuza vichwa, matumbo na hata miguu ya kuku. Huku tukisubiri vichwa vya kuku kuiva, tunapata fursa ya kula matumbo yaliyokaangwa almaarufu mara. Na wakati vichwa na miguu ya kuku inapoiva, wateja wanaanza kumiminika majira ya saa 12 jioni katika base ya Chicken Inn tayari kula kitoweo cha kuku. Hii ndiyo wanaita base ya Chicken Inn katikati mwa mtaa wa mabanda wa Mukuru, ambapo pia mimi nina yangu Jedida ameweza kuniwekea katika sahani hili na mezea mate kabla sijaitia mdomoni.
Hii area yetu ule mama ndiye anatupikiaga kuku na sisi hapa ndio tunaitaga huku ghetto tunaita Chicken Inn.
Chicken Inn.
Sasa juu unakula chips, hii ni chips na kuku. Haina tofauti na ule ameenda town amekula chips na kuku. Na anajua kutayarisha vizuri, anatayarisha hapa nje, mnaona vile inatayarishwa, ni kitu safi, hakuna uchafu. Hata ukikula unafurahia.
Hapa tunapatango pa Jedida. Tunakamingi hapa kula kamskino hii. Tukikam kula kamskino hii na kasupu tunaenda home.
Mmoja baada ya mwingine, wateja wanamiminika katika base ya Chicken Inn kununua matumbo, vichwa na miguu ya kuku. Kichwa cha kuku kinauzwa shilingi 20 huku miguu ikiuzwa shilingi 10.
Kuanzia 10 bob hadi hata ukitaka ya dhao. Nauzanga 20 bob, yenye ina nauza 10 bob tu. Customer wangu wote tu wa mama, vijana, sana sana vijana. Unapata kijana anakula mbili, na kunywa kasupu anaenda kudozi.
Yeye kama wafanyabiashara wengine hakusazwa na makali ya korona.
Watu wako wanakula kuku. Kuku wakuli. Sasa kama wakuli kuku, hizi vichwa zitatoka wapi? Kwa chini.
Kuna wakati kwamba umepitia
Hata kwa wiki siku tatu zinakuwa mbaya, mbili at least tatu zinakuwa at least mzuri.
Kwa miaka 4 hii imekuwa biashara ambayo imempa riziki kila uchao, akiweza hata kuwaelimisha wanawe wawili. Jedida amewahimiza vijana kutojiingiza kwenye mihadarati na badala yake kutafuta mbinu zinazofaa za kujitafutia riziki. Fiona Kenga, LookUpTV, kutoka mtaa wa Mukuru kwa Njenga hapa jijini Nairobi.